KARIBU TANDALE ni project kubwa. Ni project kubwa na imechelewa kutoka kwa sababu distributors walikuwa hawafiki bei ambayo mimi nilikuwa naiuza hii sinema. Mimi nimetengeneza hii sinema kwa hela nyingi, lakini distributor ambaye ananunua haki anataka kutoa pesa ambayo mimi hainiridhishi, na nimekuwa nikiuza haki zangu kwa muda mrefu na nimeona maisha ambayo hata mama yetu mpendwa Flora, Mama Kanumba, ameyaishi baada ya Kanumba, ambapo kama zile filamu zingekuwa Kanumba hakuuza haki, yule mama angeishi maisha mazuri sana maisha yake yote. Zaidi ya sinema 40 Kanumba aliacha. Kwa hiyo mimi nimejitoa kwenye kuuza haki kwa sababu kwanza siridhishwi na ile bei. Kama mtu angekuwa anaweza kununua haki zangu alafu akanipa milioni kuanzia 100, ningeacha hata hii Tandale ingetoka, lakini imechelewa kwa sababu hiyo bei ni ndogo, alafu nauza haki. Kwa hiyo nikaiweka sinema yangu ndani. Wengine wakasema, bwana Jimmy umechanganyikiwa, hizi hela Jimmy unaziacheje na nini, sinema yako inaulizwa. Lakini mimi sipo kwa ajili ya kufurahisha watu wakati mimi mwenyewe nina huzuni. Mimi natengeneza sinema kwa hela nyingi. Utaona sinema hii imenipa ushuhuda mkubwa sana. Sinema hii nilikopa pesa nyingi benki kwa ajili ya kufanya hii KARIBU TANDALE. Sijaiuza sinema kwa wakati. Nilikuwa na Mark X hapo 1 nimeiuza kwa bei ndogo ili mradi nifidie fidie madeni. Alafu mtu mwingine anataka akupe hela anazotaka yeye. Kwa hiyo hivyo ndio vyanzo vya kuchelewa kwa hii sinema. KARIBU TANDALE ni sinema ambayo inazungumzia maisha halisi ya vijana wengi wa Uswahilini na especially huko Tandale. Unajua sinema hii nimelenga kuzielimisha jamii ambazo zinadhani aidha mtoto akiharibika ni mzazi, nyingine zinadhani sio mzazi. KARIBU TANDALE ni sinema ambayo inaonyesha kuna watoto ambao wanaharibika huko Uswahilini kwa sababu ya familia zao, wazazi wao. Mtoto anaweza kuwa mwizi na mama asichukue action. Yaani mtoto anaiba, mama anajua kuna serikali ya kijiji pale, mabalozi, afisa mtendaji nini, wenye viti wa serikali za mtaa. Hata wanapotaka kusema huyu mtoto yuko hivi, mzazi anakuja anaibuka na kuwa mkali, anamtetea. Lakini ni kwa sababu kile ambacho mtoto anakuwa anakifanya, wizi ambao mtoto anaufanya ama uvuta bangi ambao mtoto anaufanya, mzazi anakuwa ananufaika nao. Kwa sababu mtoto akivuta bangi anaweza kukaba, akikaba, akiiba simu ya milioni, mtoto akiuza 300,000, 50,000 anapeleka kwa mama, nyingine anaenda anakula unga. Na ndio watoto wala unga na wavuta bangi walivyotokea hivyo. Kwa hiyo wazazi wengi wamechangia hivyo, lakini kuna familia nyingine ambazo tumezionyesha kwenye hii sinema ambazo unakuta mzazi amejitahidi sana kumtengeneza mtoto wake huko huko Uswahilini, lakini mtoto tu mwenyewe ameharibika. Kwa hiyo nataka kuitoa jamii kwenye dhana kwamba akiharibika ni mzazi. Kuna wakati ni 50-50, kuna wakati mzazi anachangia na nini. Sasa utaona kwenye sinema kama hii, mtoto kama mimi hapa ambaye ndiye Shaka Zulu Master starring wa hii sinema, mimi mama yangu alikuwa na tabia za kishenzi, babangu alikuwa mwizi wakamuua. Ule wizi ni kama nikaurithi mimi. Lakini mama alikuwa na tabia za ovyo sana na yeye. Mama naye ni mwizi, yule mpigaji mpigaji. Kwa hiyo mama ana tabia zake ambazo mimi na mdogo wangu tunazifanya, lakini mama huwa ananilaumu mimi kwamba mimi nafanya kwa sababu baba yangu alikuwa hivi. Lakini jamii pia inamlaumu mama kwamba yule mdogo wangu wa kike anafanya vile vitu kwa sababu mama ndio yuko hivyo. Kwa sababu mama yetu mara ameshikwa uchawi. Yaani yule mama mwenye kashfa kashfa mara amepewa mimba na kijana mdogo kuliko sisi. KARIBU TANDALE waigizaji wakuu wako watano ambao ni mimi, Baga Mteme, na mtakumbuka niliwaahidi baada ya maoni ya mashabiki wangu baada ya kucheza na Jackson Kabirigi katika Kimenuka, mliniomba sana nifanye na Baga. Baga nimemchukua nimefanya naye hii, lakini kuna mwigizaji anaitwa Ashaboko. Ashaboko nina historia naye kwa sababu kimsingi kwenye filamu ukiacha vile vichekesho vyao mimi ndo nimemuintroduce. Lakini kuna mwigizaji ambaye nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba huyu ni mwigizaji wa kike anayejua kuigiza kuliko waigizaji wote Tanzania, anaitwa Tishi Mohamed ama Nyamaka. Huyu pia nina historia naye mwigizaji. Huyu nimeanza kumfundisha sanaa miaka 15 iliyopita. Hana shape, hana muonekano mzuri, sio kasichana kenye mapaja makubwa na macho makubwa kama wanavyopenda watu wengine, ila ni fundi wa kazi za sanaa. Ni sinema nzuri sana. Kama kuna watu waliona sinema ya Ndondo, hii iko zaidi ya ile sinema. Storyline yake ni story kali na watu wameigiza sana kwenye hii sinema. Kwa